Na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu, mpango wa miaka 5 na ule wa mwaka mmoja. Na kwa hakika nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima na kuweza kukutana leo hapa. Lakini kwa sababu ya muda basi niende moja kwa moja kwenye kuchangia mpango ulioko mbele yetu. Kwanza nianze kwa kupongeza mpango ule wa pili wa miaka 5 ambao ulipita, tumeuona tathmini yake, na katika muda huu tumeona maendeleo makubwa ya nchi yetu. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali na watumishi wote ambao wameshirikiana kutekeleza mpango ule. Lakini leo hii tunapokuja kwenye mpango huu wa miaka 5 na hasa huu wa mwaka mmoja, tunaona namna ambavyo tumejipanga kwenda mbele. Na mimi nitachangia sana leo kwenye eneo ambalo limesema kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba Watanzania wengi wanafanya kilimo katika nchi yetu. Zaidi ya 70% wanafanya kilimo, na kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini mimi naomba nikiri wazi, kumekuwa na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kilimo chetu kinabadilika. Na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema katika hotuba yake kwamba tutaongeza juhudi katika kuwekeza kwenye kilimo, na kilimo chenyewe ni kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo tukikifanya vizuri, pamoja kuwa kitatusaidia kwenye chakula, lakini mapato mengi yanapatikana kwenye kilimo. Leo halmashauri zetu nyingi zinategemea mapato makubwa kutoka kwenye mazao mbalimbali. Kwa hiyo maana yake tukiwekeza kwenye kilimo kutakuwa na mapinduzi makubwa ya kiuchumi na itatusaidia sana kwenda mbele kama taifa. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba ni wazi tumefanya research nyingi, ni wazi tumepata maoni mengi, ni wajibu wa serikali sasa kuyatendea kazi mawazo yale. Hatuwezi kuwa tunatoa ushauri na ushauri ule tunauacha kwenye makabati. Ombi langu mimi nilikuwa nataka niombe wizara ije na mpango mahususi katika kukuza kilimo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongelea kwenye swala dogo sana la ambavyo tunasema Tanzania viwanda. Lakini viwanda vyetu haviwezi kwenda mbali kama hatujawekeza kwenye kilimo. Tunahitaji malighafi kwenye viwanda vyetu. Kama leo hatujawekeza vizuri kwenye kilimo, kilimo chenye pembejeo, kilimo chenye mbolea, kilimo chenye viuatilifu, kilimo chenye maafisa ugani ambao wanafanya wajibu wao. Mimi naamini huko vijijini wote tunatoka, hali ya maafisa ugani ni imechoka, hali ni mbaya idara ile. Leo hii anaweza kwenda kiongozi yoyote ukakutana na afisa ugani, anaweza kaa uelewa unao mkubwa kuliko afisa ugani. Maana yake afisa ugani huyu hawezi kumsaidia mkulima. Ombi langu nitaka niombe serikali, hasa Wizara ya Kilimo, itusaidie kuongeza nguvu kwenye maafisa ugani. Ninaamini kabisa wao pia ni mashahidi, kuna baadhi ya mazao ya kimkakati. Sasa mimi nitaongelea leo zao moja tu la alizeti, mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii si tunaagiza, tunatakiwa kuwa kwa mwaka kutumia metric tons 570,000 za mafuta, lakini uwezo wetu ni 210,000 tu. Maana yake ni karibia nusu tunaagiza nje ya nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatumia fedha za kigeni nyingi kuagiza mafuta ya kula. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema tukabadilisha mwenendo wetu, tuhakikishe kwamba zao la alizeti pamoja na mazao ya mbegu za mafuta tuchukue hatua kubwa katika kuhakikisha tunawekeza vya kutosha. Tunatumia karibia bilioni 460 kwa mwaka kuagiza mafuta nje ya nchi. Ndio maana leo tunakuta kuna upungufu wa mafuta, ni kwa sababu hatujawekeza vizuri kwenye eneo hili. Niseme tu kwenye eneo hili tukija na mpango kweli unaosema kwamba wa block farming itakuwa ni jibu la tatizo hili. Nimeangalia mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba inakuza kilimo cha umwagiliaji kutoka kwenye heka zile ambazo zimeelezwa 461,000, tutakwenda kuhakikisha kwamba tunaongeza inakuwa 694,000. Bado tuna safari ndefu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lazima tuwe na mapinduzi ya kweli ya kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tusiendelee kusubiri mvua ambazo mvua zingine hatuna uhakika nazo sana. Leo hii tunavyoongea habari ya umwagiliaji, tunasemea habari ya kwamba uhakika wa kilimo chetu. Tusitegemee mvua, lakini wengine walisema hapa maji yanayomwagika haya kwenye mito kila mwaka, maji haya tunatumiaje kuweza kuhakikisha kilimo chetu kinakwenda vizuri. Lakini kwenye eneo hili la Mheshimiwa Mwenyekiti la alizeti, nilikuwa nadhani kuwe na mkakati au msukumo maalum. Kama tunaweza kuwa na bodi ya korosho, kama tunaweza kuwa na bodi labda ya pamba, kwa nini tusiwe na bodi ya alizeti kuweza kuweka msukumo mkubwa zaidi? Tumeambiwa hapa kuna zaidi ya mikoa 8 inaweza kulima alizeti. Tukiwa na bodi hii ya alizeti, tutaweka mkakati maalum ya kuhakikisha kwamba tunalima alizeti kwa wingi, tunawezesha viwanda vyetu, na mwisho wa siku tutakuwa na mafuta ya kula ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ombi langu nilikuwa naomba kama tunazo hizo nyingine, basi na hii bodi ya alizeti iwe ni jibu la kuhakikisha kwamba tunapata mafuta ya kutosha ya kula. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya naomba nichukue nafasi kuunga mkono hoja. Naomba niiachie changamoto hiyo Wizara ya Kilimo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, asante.